Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Zari the Boss Lady, baby mama wa Diamond Platnumz, ameonekana kufurahishwa na uthubutu wa Diamond kufikia katika zile hatua za kuingia katika nomini katika tuzo za BET, ambapo mwaka huu ameweza kuishia katika nafasi za chini kidogo kidogo achukue tuzo, lakini kwa bahati nzuri naweza kusema Burna Boy ameweza kuchukua hiyo tuzo. Sasa Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba always representing Swahili Nation, hashtag Africa. Zari akaja kujibu kwamba still a winner, kwamba bado ni mshindi. Yani Diamond still a winner, akimaanisha kwamba bado ni mshindi. Kwa jinsi ambavyo Diamond anapambana, kwa jinsi ambavyo Diamond anapambana kufikisha muziki wetu, lakini pia lugha yetu ya Kiswahili kufika mbali, ameweza kujinyakulia pongezi mbalimbali kutoka kwa watu tofauti tofauti. Sasa Team Zari wakasema kwamba du, utarogwa aisee. Aya, mwingine sema kwamba hiyo caption najua itawauma. Yani hiyo caption ya Zari najua kabisa itawauma wale haters ambao wameonekana wakiwa hawapendi kuona Zari pamoja na Simba wakiwa pamoja. Mwingine akasema our winner, kwamba mshindi wetu Diamond Platnumz. Aya, mwingine anasema kwamba wahalali kabisa, achana na hao wa play kilometer. Akasema mume kama mume, akizungumza kwamba Diamond ni mume wa Zari, kwa hiyo ni mume kama mume. Mwingine sema raha jamani. Mwingine sema haters wanakiungulia. Mwingine akasema alimupenda sana lakini hakupendeka, wacha aone Zari is the real one. Au sio bwana? Mwingine sema yes yes still the winner, everybody knows that, kwamba kila mtu anafahamu hilo. Mwingine anasema kwamba kuna watu comment ya Zari itawatibua. Aya, mwingine sema leo haters watapaniki kwa hii caption, yani kwamba Zari kusema Diamond is still a winner. Aya, mwingine anasema kwamba haha, he, mume wake tena makubwa sasa hivi kiwebaya atakuwa nani, houseboy maskini, kumbe Zari bado anamtaka kimapenzi dai du. Ikimaanisha kabisa kwamba Zari ameamua sasa kumfanya Kiwebaya kama houseboy, akiwa anamsaidia shughuli za hapa na pale. Ni utani exact. Mwingine anasema utaacha watu watoe povu kama Kill Soft sabuni kidogo, mapovu, mapovu kama yote. Aya, mwingine sema exactly you have the point, na Zari mama lao. Mwingine akaja kusema kwamba kwa nini unaumia, wachana na maisha ya Zari Mondi, hivyo ndio wanataka waoane, mnaonanga tu Zari kwenda huko. Mwingine sema Diamond kikubwa anaishi kistaa, mimi naona hata mama yake ni adui mkubwa wa Diamond kwenye karia yake. Mimi ni mpenzi wa Diamond lakini lazima ukweli usemwe, akimaanisha kabisa kwamba adui wa mafanikio ya Diamond ni mama yake mzazi, Mama Dangote, kwamba the way ambavyo anamtreat mwanae, anavyomuongoza mwanae katika mambo yake kimuziki na maisha mengine ya kistaa, tunaona ni kama anazingua kwa wakati mwingine, na tunaona watu wamekuwa wakimshambulia sana na wamekuwa wakizungumza yao mengi na kusema kwamba hey, anazingua kuweza kumfanya Diamond kuweza kumsahau baba yake na vitu kama hivyo. Na hii point nadhani itakuwa inaangukia kwa mzee Abduli kwamba Diamond amsaidie mzee Abduli kwa sababu maelekezo kutoka kwa mama yake. Mwingine akisema Diamond ajue ana maadui wengi sana wanamzunguka, mmoja wao Aristote. Juzi aliulizwa kuhusu Mange kutokana na gari ya Chibu, jamaa alisema hawezi kusema kitu kama kitu na Mange ni dada yake Diamond, ajue hao wanao kompeni anguke ni marafiki na mzazi mwenzie, kwa hiyo awe makini na ifike mahali Chibu kushtaki Mwijaku upande ya baby mama, aseme ule unasema silipi pesa tukutane mahakamani, na pia wache kumfuatilia waishi maisha yao. Tanzania wana uzalendo na kwa dai, lakini kwa muziki wake hawana uzalendo. Kweli kuzana mtezi imemumaliza Diamond, kwamba kuzana Hamisa Mobetto. Haya, au sio bwana? Kwa hiyo kitu ambacho wanachotaka kuzungumza pa Team Zari ni kwamba the way Zari ameweza kucomment katika upande wa Diamond na kusema still a winner ni kitu ambacho kinaashiria kabisa kwamba ni upendo wa dhati sana, na pia ni watu ambao wanasapotiana. Sasa hivi Diamond Zari anamsapoti sana. Chochote anachokifanya Diamond basi Zari anamsapoti mno, na hiki kitu kinaonekana kabisa kwamba kinamfanya Zari kuzungumzwa zaidi katika mitandao ya kijamii, lakini pia inaonekana kama Zari anatamani kuona kwamba Diamond anafika mbali na pia anakuwa mtu ambaye ni maarufu sana, na pia anajizolea mashabiki wengi kila kukicha, lakini pia anakuwa ni mtu ambaye kiukweli anavutia watu wengi, na tunaona ameingia kitofauti katika tuzo za BET. Tunaona amevaa mavazi ya Kimasai, kitu ambacho hakuna mtu mwingine ambaye alidhani kwamba Diamond angeweza kuvaa mavazi ya Kimasai, na hicho ni kitu kikubwa sana. Na kwa wenzetu wanakuwa wanafurahishwa na the way ambavyo amekuwa akipenda utamaduni wake kutokea katika nchi yake, na utamaduni huo unamfanya Diamond kuweza kuingia katika trendi ya vichwa vya watu, na pia wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na utamaduni wa Kiafrika, kwa sababu kuna wazungu wengine wanatamani kuona wanafika huku na pia kuangalia utamaduni wetu, na pia utamaduni wetu pia unawavutia wao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamfanya Diamond kuwa ni mtu ambaye ni mbunifu, lakini pia ni kitu ambacho kinamfanya Diamond kuonekana kama ni mtu ambaye ni mkubwa. Sasa katika upande wa Instagram ya Diamond Platnumz aliweza kuandika still representing Swahili Nations. Ni kwamba jana Zari akaja aka comment akasema still a winner. Sasa katika upande wa comment pale chini tunaona mashabiki wengi sana wa Zari pamoja na wa Diamond wamekuja ku comment, na hawa mashabiki ni watu ambao wanawashabikia since day one, ambako tunajua kabisa Mama Tiffah pamoja na Chibu Dangote ni watu ambao wametoka mbali sana na wamefanikiwa kupata watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Katika upande wa hii caption ya Zari tunaona kuna comment zaidi ya 86 na watu wamekuja kucomment mbalimbali. Ngoja nikusomee comment mbili tatu alafu tuendelee na mambo mengine. Mwingine akasema Zari shemeji kasema nani apinge. Mwingine akasema kama Mama T kasema mimi nani nipinge. I thought amesema Zari, I thought you had unfollowed him. Zari pekee ako ndio umempa moyo, sijui yule msungu aliyekaa pembeni kwenye royo yupo wapi leo, akimaanisha Tanasha Donna Oketch. Amesema what kind of silly question is that? Haya, mwingine sema are you Zari's spoke lady? Kwamba wewe ni msemaji wa Zari. The last time I checked she had unfollowed him. Okay. Haya, mwingine sema kwamba Zari look how good he looks aki, kwamba anavyofanana Diamond amependeza sana. Haya, mwingine akajisema Zari absolutely, kwamba kabisa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeweza kuhappen. Kwa hiyo wewe kama shabiki una lipi ambalo unataka uzungumzie kuhusiana na comment ya Zari kumpa moyo Diamond na pia the way amekuja kucomment pale, una lipi la kuzungumza? Basi wewe cha msingi hapo hakikisha unabonyeza alama nyekundu ndio kwa subscribe, lakini pia share, like na kucomment.